Yeah, msanii Diamond Platnumz ameweza kutake headlines tena kwa mara nyingine juu ya swala la kumkana tena Zuchu. Yaani amemkataa kwa mara nyingine tena hadharani mchana kweupe, ambapo kupitia reality show ya ambayo inaonyeshwa pale Netflix, ambapo humo ndani reality show hiyo ambayo humo ndani kuna mastaa wengi wa Afrika, yaani wako mastaa wengi wa Afrika ambao wenyewe wanajiita Young Rich and Famous, au sio bwana? Hiyo ndio reality show yenyewe, au sio bwana? Yumo Zari humo ndani, ameongezeka pia Shakibi, lakini pia yuko Fantana, Diamond Platnumz na mastaa wengine wengi ambao wanahusishwa katika hiyo reality show. Na hiyo reality show watu huwa wanazungumzia uhalisia wa maisha yao ambayo wanayapitia na stories mbalimbali ambazo mara nyingi huwa zinakuwa ni za kweli, na ndio maana inaitwa reality, yani vitu viko real, yani wale pale wanaigiza, lakini wanaigiza yale maisha ya kweli ambayo wanayapitia, zile current situation, lakini pia hata nyakati ambazo zimepita, na ndio maana wanahusishwa watu ambao wanahusika na hizo story. Yani hauwezi kwenda kuvaa husika wa Diamond alafu Diamond mwenyewe yupo. Kwa hivyo anahusishwa yeye mwenyewe na anaikiigiza kile ambacho amekipitia ama anakipitia kwa sasa hivi kutokana na vile ambavyo umaarufu wake unazungumza nini. Sasa Diamond ameweza kumkataa Zuchu ama kumkana tena. Tuliona moja kati ya sini ambayo Diamond ameifanya na Fantana, moja kati ya warembo ambao pia waliweza kuzua mjadala mara baada ya season 1 ile, alionekana Diamond akionekana ana kisi na Fantana, na lile lilikuwa ni moja kati ya busu ambalo lilienda kutetemesha mahusiano ya Diamond pamoja na Zuchu, na Zuchu mwenyewe alikiri kwamba moja kati ya sini ambazo zilimpa mchecheto, moja kati ya sini ambazo zilimpa wasiwasi na mawazo ni ile sini ambayo Diamond alionekana kukisi na Fantana kiasi ambacho alishindwa hata afanye nini, na mara baada ya kuona ile clip na watu kama vile walikuwa wameisambaza sana na ikamfikia na akaona, na anakwambia alipiga simu vibaya mno, alipiga simu sana, alafu Diamond hakuwepo nyumbani, na alisema kwamba yeye anapokuwa anachukia basi aliweza kuvunja vunja mpaka vitu mle ndani. Hii yote kwa sababu tu ya wivu wake wa mapenzi. Sasa this time around Diamond amekuja na nyingine kali mpya, ambapo katika hii season 2 ya Young Famous and Rich hiyo ambayo inaonyeshwa katika Netflix kule, na tayari season 2 imetoka, ambapo Diamond alipokuwa ameulizwa kuhusiana na masuala mazima ya yeye na Zuchu, akazungumza kwa kusema kwamba Zuchu ni msanii wake tu na hana mahusiano naye. Yaani Fantana tuliona amekisi na Diamond, alafu kisi lile lilikuwa la hatari. Alafu leo hii Fantana anamuuliza Diamond kwamba Zuchu ni nani kwako? Diamond anasema Zuchu ni msanii wangu tu, yani ni msanii wangu tu ambaye yuko katika record label yangu ya WCB Wasafi, na hakuna ushirikiano mwingine ama hakuna uhusiano mwingine ambao unaendelea kati yangu mimi na yeye. Tunafanya kazi akiwa kama msanii wangu, yuko chini ya record label yangu. Hivyo ndio ambayo ikaenda kuleta comments, maswali mengi kwa wadau na watu tofauti tofauti kuhusiana na kile ambacho Diamond amekuwa akiendelea kukifanya. Drama nyingi, matukio mengi, vikwazo ambavyo Zuchu mara kadhaa amekuwa akionekana akishindwa kuvumilia na huwa anazungumza. Ninachompendea Zuchu, yeye kitu kikimkwaza atavumilia we, lakini atazungumza. Sasa leo hii mara baada ya kumkana tena na kuzungumza yale kwamba Zuchu ni msanii wake. Ni kweli Zuchu ni msanii wake, lakini mbona wako kwenye mahusiano? Kwa nini hakuzungumzia kwa swala la mahusiano? Lakini Zari alipoulizwa kuhusiana na Zari akasema Zari ni mzazi mwenzake na wanaishi vizuri, na baadaye akaweza kusema kwamba Zari ndiye ambaye anamsumbua, yani Zari ndiye ambaye haja move on, Zari ndiye ambaye anatamani warudiane, yani muda wowote. Hivyo Diamond sasa hivi amesema yeye yuko na Zuchu kwa sababu Zuchu ni msanii wake na hawana mahusiano ya kimapenzi kama ambavyo amekuwa akihusishwa mara nyingi na watu wengi kuhusiana na hizi story ambazo zimekuwa zikisikika katika mitandao, lakini amemkana mara baada ya kuulizwa na Fantana. Sasa hili likawapelekea mashabiki wa Zuchu kuweza kukasirishwa Na kusema bwana Diamond anachomfanyia Zuchu sio kitu kizuri. Wengine wakasema kwamba Zuchu bwana, jaribu kutafuta mtu mwingine, achana hao mastaa, achana na Diamond, atakuzidi kupiga matukio, wewe mtoto wa Kipemba, mtoto wa Kizanzibari, umeenda kuzama kwa penzi la mtoto wa Tandale, muhuni mmoja tu. So maneno ni mengi sana, comments ni nyingi sana kutoka kwa watu tofauti tofauti kuhusiana na kile ambacho kimeweza kutokea. Sasa nikaamua ile nije nililete kwako. Zuchu kuweza kukataliwa kataliwa ama Diamond design kama vile anamhide. Yani Zuchu ndo mara kadhaa amekuwa akiannounce haya mahusiano yake, akiyaweka wazi kwamba yuko na Diamond, anapendana, anampenda, anampikia, na sijui anamfulia, sijui analala kwake, anafanyaje. Lakini Diamond hatujawahi kuona akizungumza kwamba yes, Zuchu mimi ni mke wangu, Zuchu mimi nitamuoa, Zuchu mimi ninampenda, Zuchu ni Zuchu peke yake ambaye tunakuwa tunaona. Yani mara nyingi hata katika interviews nyingi Zuchu ndio ambaye amekuwa akimzungumzia sana Diamond na kuhusiana na mahusiano yake, na mpaka kusema kwamba anatamani afunge naye ndoa ili amuheshimishe, na story ni nyingi sana, na ambapo mpaka inapelekea watu kumuita Zuchu ni king'ang'anizi, yani king'ang'a. Amekuwa aking'ang'ania haya mahusiano na pia amekuwa aking'ang'ania ndoa na nini na nini. Wengine wanasema ndoa ni muhimu kwa mtoto wa Kiislamu kwa sababu anapata stara, lakini pia anaepukana na vitendo vya hovyo, au sio bwana? Kwa hivyo anakuwa karibu na Mungu zaidi, kwa sababu afanye tena vitendo ambavyo Mungu amevikataza, anakuwa anapata kile ambacho ni cha halali. So comments ni nyingi sana, maneno ni mengi sana kwa hili la Diamond kuendelea kumkana ama kuendelea kumkataa Zuchu ambapo anapokuwa machoni mwa watu wengi, kama vile ile ni reality show na watu wamekuwa wakizungumza vitu ambavyo viko reality, ni vya kweli ambavyo wanavipitia katika maisha yao, na hili la kuweza kumkataa Zuchu mbele ya Fantana kiasi ambacho watu waliona Diamond akikisi na Fantana. Sasa amemkataa kwa sababu anamtaka Fantana, ama alikolea katika kisi lile la Fantana, ama amekuwa tu mwenyewe hapendi kumweka wazi Zuchu kwamba ni mpenzi wake na wako katika mahusiano kwa sasa, licha ya kuwa yuko katika record label yake, yani ni msanii wake. Ni kweli hatukatae, lakini kwa hili Diamond yuko sahihi kwa kiasi gani ama hayuko sahihi? Nimeleta hapa tuweze kulijadili na uweze kukaa na kusanuka kwamba ujio mpya season 2 wa Young Famous Money ambayo ni reality show ambapo humo ndani yuko Diamond Platnumz, yuko Zari, liko igizo jipya pia la Shakibi na mastaa wengine wakina Fantana na nini kutoka nchi tofauti tofauti, mastaa wa South Africa, mastaa wa Nigeria, mastaa wa Ghana, Ivory Coast, Jamaica na sehemu zingine nyingi kutokea Afrika, ambapo wanaiunda hiyo reality show ambayo imekuwa ikifuatiliwa sana na inakuwa inarushwa live kupitia Netflix na leo tayari imeweza kutoka rasmi. So unaweza kwenda kwa kucheki hicho kipande ambapo Diamond amemkana Zuchu na ukatoa maoni yako kuhusiana na hiki ambacho nimeamua kukuletea hapa leo, muda wangu wa Perfect Bongo TV, ili uendelee kukaa kijanja na uendelee kuenjoy mastori makali ambayo yanazidi kutokea ndani na nje ya mipaka ya Tanzania. Lakini kwa haya na mengine mengi, ili uendelee kupata na kuburudika na kuweza kuyajua yaliyokuwa mengi na kuwa karibu na sisi wadau wa Perfect Bongo TV, cha kufanya ni kubonyeza hayo maandishi ambayo yameandikwa subscribe hapo chini na kisha kubonyeza alama ya kengele kwa maana ya notification bell, na utakuwa wa kwanza kuendelea kupata habari na michongo mingi ambayo nitakuwa nakuletea hapa kila siku, na utakuwa unakaa kijanja zaidi, kwa maana hapa ndiko sehemu pekee ambayo unaweza ukajipatia mastori mbalimbali, interviews mbalimbali exclusively na wasanii wako pendwa, zote utaendelea kuzipata hapo ukiwa karibu kabisa na ukiwa mdau wa Perfect Bongo TV. Hii ni Perfect Bongo TV, endelea kuwa karibu na sisi, tukutane tena muda na wakati mwingine.